Ni hichi kilichotokea jana, na nimemsikia, nimeonaona some clips na nimeona quotes za Simbachawene. Simbachawene wakati anaapishwa alipewa wajibu mmoja tu, ukimsikiliza kauli ya rais, aende akapatane na majenerali wa polisi. Sababu nyingine mojawapo ya kwa nini Kange alifukuzwa, mimi naweza nikasema kama waziri kivuli, ni kwamba Kange alikuwa ana mahusiano mazuri na viongozi na jeshi la polisi, awa wapiganaji wa kawaida. Sasa Simbachawene alipoambiwa nenda ukarekebishe, nenda kakae sawa sawa na viongozi wa jeshi la polisi, kwa nini imekuwa ni agizo? Kwa sababu kuna uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Polisi wanaita, yani CCM inahitaji mapenzi na jeshi la polisi kushinda uchaguzi, kwa sababu idara za uenezi za kujenga chama ama idara ya kujenga Chama cha Mapinduzi kama chama CCM haipo. Chadema tushindani tena na CCM, tushindana na serikali. Ndio sababu sasa kilichotokea Moshi jana kwenye hii stampede, kukanyagana watu kufa, kukanyaga mafuta. Kwanza mimi natoa pole sana kwa mtumishi wa Mungu. Mimi naheshimu watumishi wa Mungu kabisa. Natoa pole kwa mtumishi Mwamposa kwamba hili kwake ni jaribu kubwa sana. Ni jaribu kubwa, lakini atapita. Ndugu zangu, tatizo sio kukanyaga mafuta. Tatizo ni kukosekana kwa ufahamu ama kwa understanding ama uweledi katika mambo ya crowd management. Polisi wa Tanzania, yale mafuta kwa mfano, yangekuwa yale mafuta wasema ukikanyaga mafuta Chadema inashinda uchaguzi mwaka 2020, asingekufa mtu pale. Mahali kwenye crowd ya zaidi ya watu 5,000, polisi na zimamoto na Red Cross wanatakiwa kuwa hapo. Yani crowd management, kuna kuwepo na mkusanyiko zaidi ya watu 100, kunahitaji sensitivity ya hali ya juu ya jeshi la polisi, jeshi la uokoaji na Red Cross. Sasa polisi wanaposema Mwamposa alipata kibali lakini akazidisha muda wa nini? Muda wa kumaliza mkutano wake, anayelaumiwa sio aliyezidisha muda. Anayelaumiwa ni yule mtu anayetakiwa kuenforce law. Sisi huwa tukizidisha kama chama, ukienda kwenye mkutano wa mbunge ukazidisha kibali dakika moja, polisi wanakufuata jukwani, wanakuweka kwenye Land Rover. Na sheria inayoguide mikutano ya hadhara ya dini na mikutano mingine yote ni sheria hiyo hiyo moja. Sasa maana yake ukiniambia kwa nini watu wamekufa na watu wamekanyagana kwenye crowd ya watu 10,000 ama 5,000, mimi napofahamu majengo pale, kwenye crowd kubwa kama hiyo kulitakiwa kuwepo na jeshi la zimamoto na uokoaji. Ndio maana inaitwa jeshi la zimamoto na uokoaji, kwa ajili ya kufanya crowd management. Yaani kwamba mkutano unapoisha, polisi wakae na watumishi wa Mungu na management ya mikutano ya hii ya Injili. Wawaambie kabisa bana, waone ukanyagaji wa mafuta, waone hayo masuala yametengenezwaje, watu wanatokaje, exit inatokaje. Kwa sababu issue tu sio kukanyaga mafuta. Ikitokea mlipuko mdogo kwenye sehemu kama hilo, kwa sababu hakuna mkakati hakuna strategy ya crowd management, wangeweza kufa zaidi ya watu 2,000 mpaka 3,000. Kwa maana yake polisi wamekosa weledi kwa ajili ya kulinda watu mahali ambapo kuna crowd kubwa. Sasa leo mtumishi wa Mungu atakuwa responsible. Anaweza asikope makosa sana. Mtu wa kwanza kuwajibika ni jeshi la polisi. Na kwa vile jeshi la polisi liko chini ya Simbachawene, nilikuwa na shauri Simbachawene sasa aage tena, arudi mtaani afu afikiriwe tena. Huwezi kusema kwamba polisi hawana makosa na wakati kuna jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwenye crowd kama ile wangekuwa wako sensitive na ile crowd, kwamba sio tu mafuta, kwamba ikitokea jambo lolote la kutishia hali ya usalama, hata mtoto akasema kuna nyoka, yani ikawekwa hata nyoka ya plastic, afu mtu akairemote, watu wakaanza kukimbia, stampede peke yake, kukanyagana peke yake kungeua zaidi ya watu 1,000. Sasa hii Hii ni lesson kwamba mahali kwenye mikusanyiko ya watu, iwe ya dini, iwe ya kisiasa ama iwe ya kimichezo, polisi wanahitaji sana kuwa na maarifa ya kufanya crowd management. Na na uhakika polisi wa Tanzania hawana uelewa wa kutosha kuhusu crowd management, na ndicho hichi kimetokea Moshi. Sasa umeona kwenye mitandao watu wanasema, oh, imani gani hizo? Watu wanakanyagaje mafuta? Sasa huwezi kuanza kujadili issue ya face kwamba kwa nini watu wanakanyaga mafuta. Sasa ukianza kujadili hivyo mambo ya imani utapata tabu. Kuna wakati Yesu alidaiwa kodi akamwambia kina Petro, nendeni nani, nendeni huko ziwani kavueni samaki wa kwanza mtakuta, toeni dinari. Sasa samaki sio benki. Sasa issue za face ni issue za imani ni issue tricky kidogo. Kwamba makanisa yazuiwe, yanafanya hivi na hivi na hivi, Kagame amezuia. Hauwezi. Hakuna kanisa ambalo haliko based on faith. Catholic iko based on faith, Anglican iko based on faith, Waislamu wako based on faith, Lutheran wako, kila kanisa la imani yake. Kila kanisa la imani yake. Tunakwenda kanisani, tunakula mwili wa Bwana, tunaambiwa ni mwili wa Bwana, lakini kimsingi unaweza kukuta ni bread tu ya kawaida. That's faith huwezi kujadili kwa namna ambavyo watu wanajadili kwenye mtandao. Lakini kwamba kuna tatizo la crowd management na polisi Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Polisi mkoa wa Kilimanjaro, RPC, OCD na IGP na SIMBACHAWENE, kama wanajali mauti yaliyotokea na watu ambao wamekufa pale, mshtakiwa namba 1 wa kusababisha watu kuuana kwa kukanyagana sio kanisa. Mshtakiwa namba 1 ni polisi. Polisi walitakiwa wanapopata taarifa wao kama amini ya wazimamoto na waokoaji, wao ndio walitakiwa waende pale waangalie, wafanye risk analysis. Hivi in case, nimesema sio mafuta, hivi in case ikatokea jambo la mshtuko, watu wakimbizana, exit iko wapi? Watu wanatokea wapi? Watu wanakimbilia wapi? Hivi in case, kwa mfano tuangalia kwenye hii corona nini, hii coronavirus. Unajiuliza tu kwamba kuna issue sensitive ya coronavirus dunia nzima. Ugonjwa umefika Botswana. Kenya mmesikia kuna watu wameteremka Jomo Kenyatta, wamepelekwa kwenda kuangaliwa kama wana coronavirus. Unajiuliza kama ungekuwa una viongozi sensitive, wanaruhusuje crowd kubwa kama hizo wakati ulimwengu unasafa, wakati ulimwengu unapita kwenye majaribu ya kuwa na ugonjwa ambao maambukizi yake ni virus. Sasa China na Tanzania sio mbali, ni mbali ukiangalia kwenye nani, kwenye ramani na kilomita, lakini China na Tanzania mtu aruka kwa siku mbili. Maanake ni kwamba ungekuwa na serikali sensitive kipindi hiki ambako tunapita kwenye ulimwengu unapita kwenye majaribu, na WHO wametangaza kwamba hili ni janga la dunia na kwamba watu wawe sensitive. Unaona dunia nzima, CNN, Al Jazeera, Marekani wamechukua tahadhari, Uingereza wamechukua tahadhari, wamecancel ndege zote kwenda Uchina. Marekani wamecancel ndege zote kwenda Uchina. Sasa hapa Mchina anaweza akaingilia Kenya kwa sababu hapa hakuna ndege nyingi, akaja na boda na Manga, ama akapitia Rombo akaingia hapa, ama akatokea Zambia akaingia hapa. Kwenye sensitivity tu ya ugonjwa ulioko sasa hivi duniani, unajiuliza polisi waliruhusuje mikutano ya hadhara kipindi hiki ambako dunia inapita kwenye majaribu ya coronavirus. Sasa ukijumlisha haya unaona huyu waziri hatoshi na amekuja kulinda majenerali. Unaona kabisa hakuna integration kati ya wizara na wizara. Maana kungekuwa na integration ya wizara na wizara, wizara ya afya kwa mfano peke yake, ya afya peke yake ingeweza kuwa sensitive na kukataza mikusanyiko kwanza mpaka hapo ambako kutakuwa na stability duniani.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja. Na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu, duka.
Lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear. Dress well for less.